Mtu ya kwanza kuikataa zinaa, ni mtu ya kwanza kuikimbia zinaa, ni mtu ya kwanza kuigomea zinaa, ni mtu ya kwanza kushinda vishawishi yote inayotokana na zinaa, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atanipa kibali ya mimi kuweza kufunga ndoa na kuwa mume ya mtu, shababu ya mtu.
Ustadh Abdurazak, una mawaidha leo.
Aha, nikakamata mke nikafata kama yale ambayo aliyafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Utaoa wake wangapi?
Nitaweza kuingia mwenye ndoa na kufunga ndoa na wake zaidi ya pale ambao nitaweza, kwa sababu najiweza. Dini inasema unayo ruhusa kuoa wake hata zaidi ya wanne kama uko naweza. Nikijiangalia kiela najiweza, kiumri niko najiweza, kinguvu niko najiweza, kiakili niko najiweza.
Ehe. Ehe. Basi Peti. Basi.
Kama mtu ambaye ana nguvu, kama mtu ambaye ana akili, kama mtu muuni ana uwezo ya kuwa na mademu 10 mpaka 15, mimi ambaye niko na nguvu, mimi ambaye niko na hela, mimi ambaye niko na akili, nitashindwa vipi kufunga ndoa na wake 9 mpaka 10? Na nitashindwa vipi kuwa mume ya wake 9 10? Alafu amejipanga pale, kila mmoja anasema asalamu alaikum mume wangu SPT, asalamu alaikum mume wangu, naomba leo ubadili zamu iwe zamu yangu, kwa sababu mke mwenzangu leo yuko katika masiku yake ya hatari, siku mbaya ambayo inamfanya leo yeye hata akiwa amevala mavazi yake amefanya muda wote asiwe huru. Naomba ubadilishe zamu ikuwe kwangu, nimekumisi mume yangu na kupenda, kwa sababu muda yote ambao unakuwa na mimi ndani ni furaha. Osepelisa nga, osepelisa basi na yo mobimba awa pesa nga chercher lelo mwasi na yo, eh? Lelo azani azana maladi ya basi. Mwanamke nyenzangu leo yuko na magonjwa ya kiwanamke, na kuomba leo ukuye, alafu ikifika zamu yangu utaipeleka kwake, atakuwa ashapona na atakuwa na kiu na hamu ya juu sana. Ukitaka kujua utamu ya Uislamu ifike umri ya kuoa.
Hebu tena kwenye update. What is wrong with you? Peti. Serious. Naomba tuwe tukatazame.
Utamu ya Uislamu.
Umenishangaza kidogo.
Utamu ya Uislamu inanoga ikifika umri ya bale.
Au umri wa kuoa. Umri wa kuoa.
Umri ya kuoa ndio utaona utamu ya Uislamu. Kuna zile
Kumbe wewe unapenda mapenzi ya watu wengi wengi wewe.
rehema za Mwenyezi Mungu zinapita pale, kubwa kubwa na ndogo ndogo, ni wewe tu. Alafu sasa sisi sasa kawa kwa mahari musafu au mahari piga Al-Fatiha. Mahari shingapi? Wewe tusome Al-Fatiha tatu. Kweli Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Chukua nenda naye. Huyo safari. Uislamu raha.
Wewe.